Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana Hassan Mwakinyo mambo bado yanazidi kumwendea kombo baada ya kufungiwa kwa muda wa mwaka mmoja na faini ya shilingi milioni 1. Anaendelea kuandika ujumbe ambao anajaribu kufananisha hukumu yake pamoja na namna ambavyo tasnia ya mziki inavyoelekea. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe ambao watu wengi wameweza kumjia juu, huku wakitaka aachane kabisa na kulalamika kila siku ili afanye kazi na mambo yaweze kuendelea kama kawaida. Wengine wakafika mbali wakasema kwamba unaugusia mziki wakati kwenye mchezo wa masumbwi umekushinda, huku kwenye mziki tuachie sisi wenyewe, hata kama tunacheza mapiano kila kukicha, hilo halikuhusu wewe, ubaki kwenye mchezo wa masumbwi. Kwa hiyo maoni yakawa mengi sana baada ya Hassan Mwakinyo kuandika ujumbe ambao aliweza kumtaja Ruge Mutahaba, mmoja kati ya waasisi wazuri wa kuvumbua vipaji vya vijana mbalimbali hasa katika tasnia ya uimbaji, nazungumzia wasanii mbalimbali, na alikuwa na mafanikio makubwa kuweza kuibua wasanii wengi tu, na mimi naweza kukutajia wachache kama vile Barnaba. Wakati Hassan Mwakinyo anaandika huo ujumbe, aliweza kutaja hali ilivyo kwa hivi sasa, lakini pia hali ilivyo wakati wa enzi ya Ruge Mutahaba. Ndio maana anasema kwamba Hassan Mwakinyo ameweza kuingia anga za mziki, lakini maoni ya watu mbalimbali wameweza kumtoa baro. Sasa kwenye ujumbe wa Hassan Mwakinyo wakati anaandika, ameweza kumtaja marehemu Ruge Mutahaba na kusema kwamba watu wengi walimuona kama Ruge Mutahaba ni mtu ambaye alikuwa mkandamizaji, anawanyonya watu, kumbe alikuwa na nia nzuri ya kuweza kutengeneza misingi ambayo baadaye wasanii wangeweza kunufaika zaidi. Lakini pia kwenye huo ujumbe watu wakawa wamejaribu kuunganisha doti kwa yale ambayo ameweza kuandika ya kwamba yeye Hassan Mwakinyo anajifananisha na Ruge Mutahaba baada ya yeye kutaka kuweka mambo mazuri kwenye mchezo wa masumbwi. Tunafahamu hivi karibuni Hassan Mwakinyo aliweza kuingia kwenye gumzo kubwa baada ya kukataa kupanda ulingoni kwenye pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa na Puff Promotion, akidai ya kwamba promoter alienda kinyume na makubaliano ambayo walikuwa wamekubaliana hapo awali. Kwa hiyo mbilinge imekuwa kubwa, watu wakawa wanamtupia maneno mengi mtandaoni wakisema kwamba amekimbia, lakini yeye anaendelea kujitetea na kuonyesha wazi ya kwamba ana nia njema na mchezo wa masumbwi katika taifa la Tanzania, na mpaka inafika wakati sasa anajifananisha na Ruge Mutahaba. Nisome kile ambacho amekiandika, halafu baadaye tutakuja kukusomea na maoni ambayo ya watu walikuwa wanampinga Hassan Mwakinyo kwa hiki ambacho anakimaanisha. Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika, anasema, wapo waliowahi kusema marehemu Ruge alikuwa mkandamizaji, mnyonyaji na aliwabana sana wasanii wa mziki, na sisi wengi ambao tulichelewa kumfahamu marehemu tuliamini ni kweli, lakini cha ajabu amekufa na mziki umekufa. Hata kwa waliohisi kubanwa na uwepo wake, isipokuwa umebaki kwa watu wachache. Hii ni nini? Hii ni ile tafsiri isemayo ya kuwa usitarajie usicho nacho kwa ukubwa wako. Vitu na mambo huenda kwa nguvu ya kadar. Kesho imebeba tumaini kubwa mioyoni mwa wengi. Ni kweli, lakini haituhakikishii vya kutosha kuyafanya tuliyoshindwa leo. Akawa ametagi pale Mogadishu Family. Watu kama mjomba Mrisho Mpoto watakuwa wamenielewa deep sana. Akawa ametag Tanga Canal. Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya kuandika ujumbe huo Hassan Mwakinyo, wadau sasa wakaja kuchanganua ya kwamba yeye kwenye sakata lake anajifananisha na Ruge Mutahaba kwa sababu hakupanda ulingoni kwa sababu ya janja janja ambazo inasemekana promoter aliweza kumletea, na yeye alikuwa anataka kuona namna ambavyo kila kitu kinakaa sawa. Baada ya kuandika hoja hiyo, watu wakawa wamemkataa kwenye mziki Hassan Mwakinyo. Wengi wametoa maoni ya kuweza kumshauri aachane na mziki, aangalie upande wake wa masumbwi, kile ambacho amekiandika. Japo yeye mwishoni amesema watu kama mjomba Mrisho Mpoto anaweza akawa amemwelewa. Wengine wakasema kwamba ameandika kwa mafumbo kupitia muziki, lakini anamaanisha tasnia ya mchezo wa masumbwi, yeye akiwa kama moja kati ya watu ambao wanaitetea tasnia ya mchezo wa masumbwi na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, kumaliza zile janja janja za mapromota na vitu vingine. Nikusomee maoni ya wadau ambao waliweza kuandika baada ya Hassan Mwakinyo kuandika jambo kama hili. Wapo ambao wameweza kumuunga mkono, lakini pia wapo ambao wameweza kumkataa, na wengi wakawa wamempa onyo kwamba kwenye mziki aache aendelee na mchezo wa masumbwi. Nikisoma baadhi ya comment, anasema kwamba tatizo Mwakinyo unazingua sana.
Sijui unajikuta nani. Sometime kiburi sio kizuri, unaweza kujirekebisha blaza kwenye mziki, acha sisi tuendelee, wewe angalia kwenye mchezo wa masumbwi kitu ambacho kinaendelea. Aliweza kuandika ujumbe wake huo Official Dickson. Donline akawa amemuuliza akasema, mziki upi uliokufa? Tatizo unajiona Mungu sana wewe, badala ya ufanye kazi ya watu wewe unaleta masiara, ndio maana lungu hili limekukuta, lakini ungefanya kazi mambo yasingekuwa mazuri. Binafsi kwenye kazi za watu naomba upunguze maneno, ufanye vitendo zaidi blaza. Mimi nakupenda, najua unapambana, lakini kuna baadhi ya maeneo inabidi ujirekebishe. Mwingine akasema Haji Manara mwenyewe amelalamika we, ila mwisho wa siku amesema hataki tena kujihusisha na michezo. Kwa hiyo na wewe usipokuwa makini kaka, utasusia ngumi. Wewe tumikia tu adhabu yako, maisha ya mwingine yaendelee. Kwenye mambo ya muziki huku kaka hayakuhusu. Hii ilikuwa a comment kutoka kwa Lucas. Mwingine akaja akamhoji Hassan Mwakinyo akasema, sasa umefanya maajabu gani makubwa kwenye boxing? Fight moja tu ndiyo iliyokubeba, imekupa jina. Siku hizi kazi yako kuchagua mabondia wadhaifu ndio unataka kucheza nao, alafu unataka kuwa bondia mkubwa. Mfalme ni bondia wa kawaida sana, lakini unaogopa kucheza naye. Kila siku unaandika maneno mengi, kaka jirekebishe. Leonard akamwambia mziki umekufa wakati wasanii wanaingiza pesa zaidi kila kukicha, hakuna anayeimba kufurahisha watu, kikubwa watu wanataka maokoto. Kwa hiyo hata wewe kama kwenye mchezo wa masumbwi unataka maokoto, jirekebishe tabia yako, fanya kazi, maokoto utapata. Hawa ni baadhi ya watu ambao walikuwa na mtazamo tofauti na kile ambacho alikuwa amekiandika Hassan Mwakinyo. Mwingine akajitokeza akasema, badala mjibu hoja kwa hoja, mnajaribu kuleta mzozo tu na kumshambulia Hassan Mwakinyo. Hoja anasema Ruge amekufa na mziki umekufa, acheni uswahili, toeni hoja, acheni kujifanya hamjamuelewa champion. Baadhi ya watu pia akawa hawapo katika upande wa Hassan Mwakinyo. Lakini mwingine akasema amekufa Ruge, amezaliwa Diamond. Unataka kuniambia Diamond Platnumz humfahamu? Kwenye mziki kaka, tunaomba utuachie sisi, wewe dili na mchezo wako wa masumbwi. Venture akawa ameweza kuandika ujumbe wake huo huku akijigamba kwamba yeye ni shabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz. Mwingine akajitokeza akasema, kwa hiyo wewe Hassan Mwakinyo ulikuwa unafurahia wasanii wanavyosota wakati ule Ruge anawadhulumu? Hukusikia habari ya kwamba watu wengi walikuwa wanafanyishwa kazi hela na kula yeye? Acha kujifanya unajua mambo, kwenye mziki hujui lolote, baki kwenye mchezo wa masumbwi. Emmanuel aliweza kuandika ujumbe kama huo akimkataa Hassan Mwakinyo. Article ya Hassan Mwakinyo ndivyo ambavyo watu waliweza kutoa maoni, wengi wakiwa wanajaribu kumwambia aweze kujirekebisha, aangalie namna ambavyo mambo yatakaa vizuri ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Wengi wakimtaka Hassan Mwakinyo atulie, aweze kuitumikia adhabu yake na mwisho wa siku arudi tena kwenye mchezo wa masumbwi. Hassan Mwakinyo hivi karibuni ulikuwa imetokea sintofahamu baada ya kuwepo kwa pambano mwezi wa 9, ilikuwa tarehe 29, pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa na Puff Promotion. Alipaswa apande ulingoni kuwania ubingwa wa mabara kwenye mkanda wa IBA, na pambano lile alipaswa apande ulingoni dhidi ya bondia Julius Indongo, bondia kutoka nchini Namibia, lakini mwisho wa siku Hassan Mwakinyo hakuweza kupanda ulingoni kwa hoja akidai kwamba promota ameenda kinyume na makubaliano ambayo walikuwa wamekubaliana hapo awali, na kiini kikubwa ilikuwa ubia wa makampuni kwenye kufanikisha zoezi la yeye kupanda ulingoni, na kuna baadhi ya kampuni ambazo yeye alizibariki ziweze kuwepo kwenye kuongeza nguvu kwa Puff, lakini kuna baadhi pia ya kampuni hakutaka kabisa waweze kushiriki, na kubwa zaidi ambayo ileta mgogoro ni kampuni ya Mafia Boxing Promotion. Hawa Hassan Mwakinyo alisema ana ugomvi nao, kwa hiyo hakutamani kuona kwenye pambano ambalo yeye atakuwepo wale pia wahusike. Lakini promoter aliona Mafia ni moja kati ya kampuni ambazo ziliweza kumbeba na kumsaidia ili aweze kufanikisha zoezi lake. Kwa hiyo kesi inaendelea na hukumu ambayo imetoka ya awali ni Hassan Mwakinyo kufungiwa kucheza mchezo wa masumbwi nje na ndani ya taifa la Tanzania kwa muda wa mwaka mmoja na faini ya shilingi milioni 1. Wakati huo PAF wao wakielekea mahakamani kutaka fidia ya hasara ambayo wameipata baada ya Hassan Mwakinyo kugomea kupanda ulingoni, na faini ambayo na hasara ambayo waligusia wanasema ni zaidi ya milioni 500. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo bado ana kesi ya kujibu mahakamani baada ya yeye kugomea kucheza pambano. Je, kwa hiki ambacho kinaendelea na ujumbe ambao ameweza kuandika Hassan Mwakinyo, wewe una ushauri gani? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.